Na mtazamaji, karibu. Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 18 amelazwa katika hospitali ya Mama Lucy katika hali mahututi baada ya kulazimishwa kuavya mimba ya miezi 6 na mamake mzazi katika hospitali tofauti. Inadaiwa kuwa mamake msichana huyo hakutaka aibu ya kulea mjukuu mapema na hivyo akamlazimisha msichana wake kuavya mimba. Mtoto alitoka akiwa hai, lakini jaribio la kumwokoa halikufanikiwa kwani alifariki dunia baadaye hivi leo. Wacha tuungane na mwanahabari wetu Karobi na taarifa hiyo.
Wairimu sio jina lake halisi, alilazwa kwa saa chache katika kliniki hii ya Marie Stopes Kenya iliyoko eneo la Kayole mwendo wa saa 8 siku ya Jumamosi. Tulipokutana naye alikuwa mwingi wa uchungu baada ya kulazimishwa kuavya mimba na mamake Esther Njoki.
Akaniambia leo kuna mahali atanipeleka, so tukakuja kwa daktari akaniambia the process. So since sikuwa nataka nikaambia daktari first, mi sitaki kitu.
Tayari alikuwa amemeza tembe hizo. Mary anaeleza kuwa mamake hakutaka aibu, hasa ikizingatiwa kuwa msichana huyu alipangiwa kujiunga na chuo cha elimu ya juu.
Nilichapwa na yeye mom. Okay, nikaambiwa hataki aibu, so I have to do this.
Msichana mwenyewe hakuridhia uavyaji mimba huo, ila Samson Osiago, daktari aliyepewa jukumu la kutekeleza shughuli hiyo, alisema kuwa malipo yalikuwa tayari yametolewa na haingewezekana kusitisha zoezi hilo.
Hata hiyo maneno ananiambia mimi sijui. Sijui nani amempa information hiyo. Unless akuja aseme venye ameona ama venye amesikia. Ndio sasa astaki ndio nijue venye nitajibu.
The patient was not feeling well, and that's what we are tending to.
Esther anasisitiza kuwa mwanawe alikuwa na matatizo ya kiafya, hivyo basi akalazimika kumleta hospitalini. Wakati alipohojiwa na wanahabari, Samson alidai kuwa hakufahamu lolote kuhusiana na kisa hicho.
Uweze kanifeed maneno uniambie nimemlazimisha na sijamlazimisha kitu.
Ako na miaka mingapi?
Ako na miaka 16.
Let's stop it there. You know, sometimes you guys would want to intimidate us so that...
No, we are not intimidating.
Msichana huyo baada ya masaibu yaliyomkumba anasema alimpa taarifa jamaa yake kuhusiana na kisa hicho, ambaye alimsaidia kwa kuwaarifu maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kayole, na baadaye wawili hao, mamake pamoja na daktari, wakakamatwa. Mary alikimbizwa katika hospitali ya Mama Lucy na kufanyiwa upasuaji wa dharura, mtoto akitolewa akiwa hai.
Asubuhi ya leo nimerudi, nimeenda mpaka kwa mahali mtoto amelazwa kwa nursery, nimeona mtoto ni mmoja, but daktari anasema chances za mtoto kusurvive ni 50-50. So we are still trusting God ya kwamba huyu mtoto atasurvive.
Lakini kwa bahati mbaya mtoto huyo aliyelazimishwa kutoka katika tumbo la mama yake katika mimba ya miezi 6 alifariki dunia leo mchana.
Nilipata mtoto kwa gari akiwa in a lot of pain. Msichana aliniambia alipewa madawa, alikuwa amepewa dawa ya kwanza saa 4 jana na ingine alikuwa amepewa jioni hiyo kabla washike. But alimanage kumoja alikuwa amemeza, mbili alitema, na hiyo tuko nayo kama exhibit katika maktaba zetu.
Sasa mama mzazi pamoja na daktari aliyefanya kitendo hiki watafikishwa mahakamani hapo kesho kujibu shtaka la kuua na kuhatarisha maisha ya msichana huyu. Caroline B, KTN News.